Tuligusa mageti, yalikuwa nasumbua sana, tukayaondoa, na nadhani wote mnaishi kwa amani duniani hapa, wafanyabiashara ya mazao. Tukagusa stakabadhi, ilikuwa hapa mpaka mnagombana na serikali, mnarushiana mawe, tumelimaliza. Haya mengine manake ni taratibu taratibu. Lakini mwezi wa 8, Mungu jalia, mkurugenzi waite hawa wateja wetu. Tukishapata hivi, kesho tunakwenda mkoani, tukishakutana na mkoa kule tutajaribu kuzungumza hapo ili tuwarudishie majibu kwamba hiyo tunashusha kwa kiasi gani, lakini tumeshaona tu trendi sio mbaya, na tukishafungua kwa kuzingatia haya mawazo mlionayo ambayo tulikuwa nayo pale Maji Moto, yadi na minada yote iliyopo kwenye jimbo tutaizungushia ili tu control watu wanaoingia na kutoka, kwa sababu kama Maji Moto tunapoteza mapato mengi sana.
Kupitia kikao hicho tulichozungumza na mbunge, ametuahidi wanaenda kulifanyia kazi. Tulikuwa tunacholalamikia sana ni ushuru. Ushuru ulikuwa juu kutoka 2500 mpaka 3500. Mimi ni mfanyabiashara wa mchele. Tunatoa mchele hapa kwetu Mpimbwe, tunapeleka mpaka Kongo, tunapeleka Zambia, tunapeleka na Kenya. Kwa hiyo ushuru ulikuwa mkubwa mpaka sisi wenyewe tunajikuta kwenye soko letu hilo tunalouzia, unajikuta unapandisha kodi, unapandisha bei kulingana na kodi yetu ya huku tunakotoka.
Tunashukuru kwa ujio wa mbunge wetu, lakini tunashukuru kwa kikao. Ni kweli kuna tozo nyingi ambazo zilikuwa zinatusumbua ikiwemo ushuru. Tukilinganisha na halmashauri nyingine, tumegundua kwamba sisi tulikuwa na ushuru mkubwa, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu viongozi wetu ni sikivu, wamekubali kwamba watakwenda kukaa na kuona namna gani wanaweza kupunguza, na hasa ikiwa ni namna ya kuweza kumuinua mwananchi na mkulima pamoja pia.
Wale wote waliokuwa wanakusanya mapato tuliwaondoa, kwa sababu tangu mwanzo tuliona kuna changamoto kubwa ambayo ina upotevu wa pesa za serikali za halmashauri. Lakini pia tumeweza kusajili posi mpya 4 ambazo tumezigawa kwenye mageti yetu makuu 4. Kwa hiyo hicho kitu kimetusaidia sana kuweza kukusanya mapato. Lakini pia tumeondoa mageti ya ndani ya halmashauri ambayo yalikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wanaunda mbinu za kukwepa kutolipa ushuru.
Nikizungumzia kwenye halmashauri yangu hii, mapato yetu kwa 90% tunategemea kwenye mazao ya kilimo ambayo wakulima wetu wanalima. Kwa hiyo kimsingi wadau wetu ambao sasa ni wafanyabiashara tuliokutana nao leo wamekuja na hilo wazo kwamba ni vizuri tukapunguza. Nafikiri ni maoni yao na ni wazo zuri ambalo sisi tumesema tumelichukua kwa ajili ya kulifanyia kazi. Kimsingi malengo yetu waweze kulipa bila manung'uniko, bila malalamiko, lakini pia tuwalipe ili tuweze kufikia malengo. Kwa mfano kwa sasa hivi jinsi ambavyo wameweza kujitoa kulipa, pengine wengine unakuta wanachenga kulingana na bei zilizopo za ushuru. Kwa hiyo kama tutawekana vizuri na tukaweka malengo mazuri ya kufikia pia malengo ambayo tumeyaweka kwenye mapato ya halmashauri kwa mwaka huu wa 2021 na 22, basi tunaweza tukaenda vizuri. Kimsingi tunapoweka mapato yetu na vyanzo vile vya mapato, ina maana tumejikomiti kwa serikali. Sasa hata kama tunakwenda kurekebisha, lakini tutaangalia hivi vyanzo vinaweza kutufikisha kwenye lengo letu ambalo tumeliweka kama halmashauri. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumelichukua kwa ajili ya kulifanyia kazi.